Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya siku 10 za Muharram ambazo tulikuwa na mihadhara mbalimbali kama ilivyokuwa ada, tumerudi tena katika kuendeleza darsa letu la hadith, ahadithul ahkam, ambazo ni ahadith zilizofungamana na ahkam za kifiqhi katika kitabu cha Bulugh al-Maram. Tukiwa katika babu shuruti salah, tumemaliza shurutu salah, twaingia babu sutratil musalli. Babu sutratil musalli ni mlango ambao unaelezea mwenye kuswali anaposwali anatakiwa afanye nini iwapo mtu atakuja kupita mbele yake au mnyama atakuja kupita mbele yake au kitu chochote kitakuja kupita mbele yake, anatakiwa afanye nini? Ni mlango unaoelezea sutratul musalli. Sutra ni kizuizi cha mwenye kuswali. Neno sutra ni neno limetokana na as-satr, na satr maana yake ni kuficha au kusitiri, na hapa imekuja kwa maana ya ikhfa, na maana ya ikhfa yani kuficha ni kuzuia kufikia kwenye kitu fulani, yani kitu fulani ukifichwa huwa huwezi kukifikia kwa sababu umefichwa. Kwa ajili hiyo itakuwa ina maana ya kuzuia. Mlango wa kuelezea kizuizi cha mwenye kuswali, anatakiwa afanye nini ili asiharibikiwe na swala. Hadith ya kwanza katika mlango huu ni hadithi iliyopokewa na Abi Juhaim radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Hadith muttafaqun alayhi ma'a baqi as-sab'a wal lafdhu lil-Bukhari. Hadithi hii iliyopokewa kutoka kwa Abi Juhaim radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli, law angejua mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali, lau angejua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali, Ma kana alayhi, yale ambayo atakuwa nayo, an yaqifa 40 khairan lahu, basi kusimama 40 ni kheri kwake yeye kuliko an yamurra baina yadaihi, kuliko kupita baina au mbele ya mwenye kuswali. Hadithi kama hii ni hadithi ya kwanza katika mlango wa kueleza sutratul musalli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau angejua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali, madha alaihi min alithmi, yani ana madhambi kiasi gani. Na hapa katika hadithi haikutajwa ithmi, lakini imefichwa kwa sababu ya uzito wake. Mara nyingine miongoni mwa sababu ya kuondoshwa kitu bila kutajwa ni kwa sababu ya ukubwa wake na uzito wake. Kwa hiyo Mtume anasema lau angejua yule mtu ambaye anapita mbele ya mwenye kuswali, madha kana alaihi min alith, lau angejua ana madhambi kiasi gani, lakana lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alaihi, lau yule mwenye kupita mbele mwenye kuswali angejua ana madhambi kiasi gani, lakana an yaqifa 40, ingekuwa kusimama kwake 40. Na hapa Mtume hakutaja 40 kitu gani. Tayib, katika riwayat imekuja 40 kharifan, angesimama miaka 40 ni bora kwake yeye min an yamurra baina yadayhi, kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali. Yani lau mtu angefahamu ana makosa kiasi gani au madhambi kiasi gani atakapopita mbele ya mwenye kuswali, basi angesimama miaka 40 asipite mbele ya mwenye kuswali. Yani kule kusimama miaka 40 ni bora kwake yeye kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali, kwa sababu ya madhambi makubwa ambayo yanampata yule anayepita mbele ya mwenye kuswali. Tayib, hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim maa baqi sab'a, pamoja na wale saba katika muhadithin, katika wapokezi waliobakia pia wamepokea kwa lafdhi moja. Alhadithi kama hii imetaja yani makosa au madhambi ya mtu anayepita mbele ya mwenye kuswali. Tayib, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau yule mtu ambaye anapita mbele ya mwenye kuswali angejua ana madhambi kiasi gani pale anapopita mbele ya mwenye kuswali, basi angesimama miaka 40 ni bora kwake yeye kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali. Kama tulivyosema, hadithi haikutaja madha kana alaihi min al-ithm, lakini mara nyingine katika lugha ya Kiarabu kuna vitu vinakadiriwa na vimeondoshwa kwa sababu ya al-ihtimamu bihi, kwa sababu ya kuonyesha uzito wa kile kitu kilichoondoshwa. Tayib, kisha lakana an yaqifa 40 kitu gani? Fi riwayat imekuja, kuna rawi aliyepokea hadithi hii katika qaul ya Abi Nadhr ambaye ni mmoja wa wapokezi wa hadithi hii, anasema la adri qala 40 yawman au shahran au sanatan, sikumbuki au sijui Mtume alisema 40 sanatan au 40 yawman au 40 shahran, sikumbuki. Ulama wanasema hii ni shak ya yule aliyepokea hadithi. Mtume aliposema 40, je, alimaanisha 40 yauman ni siku 40, Au 40 shahran, au miezi 40, au 40 sanatan, au miaka 40. Ndio maana hadithi imekuja 40 peke yake bila kutajwa sanatan au shahran au yauman. Tayib, lakin al-Imam al-Bazzar amepokea kwa njia nyingine katika riwaya nyingine kwamba Mtume amesema lakana an yaqifa 40 kharifan khairun lahu, ingekuwa kusimama kwake 40 kharifan. Na kharif ni fasl katika mwaka, yani ni kama kusema wakati wa kusi na wakati wa kaskazi na wakati wa kadhaa, katika fusulu sana al-arbaa ambayo ni al-kharif wal-rabi' wasaif washita. Sasa kutajwa mfungu katika mwaka inamaanisha mwaka. Kwa hiyo Mtume amesema ingekuwa ni bora kwake yeye kusimama 40 kharifan, yani miaka 40, kwa sababu kharif ni wakati mmoja au ni msimu mmoja katika mwaka. Kwa hiyo imetajwa juz'u kwa kupendelewa yote, na hii katika fani ya lugha wanasema dhikrul juz'i bi iradati lkull, ni kutaja kitu baadhi lakini kupendelewa yote. Tayib, hadithi kama hii ni hadithi sahih kama alivyosema al-Imam al-Haythami, wa rijaluhu rijalu sahih, anasema wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi sahihi ambao wanajulikana ni wapokezi sahihi. Tayib, hadithi kama hii yatupa mafundisho gani na yatuelezea nini? Hadith awalan yaonyesha uharamu wa mtu kupita mbele ya mtu anayeswali, na dalili ya kwamba ni haramu kupita mbele ya mtu anayeswali ni kwamba hadithi imetaja madhambi. Mtume anasema lau mtu anayepita mbele ya mwenye kuswali angejua ana madhambi makubwa kiasi gani, basi angesimama miaka 40 ni bora kwake yeye kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali. Hii ni kumaanisha kwamba kitendo hicho cha kupita mbele ya mtu anayeswali ni kitendo cha haram na unapata madhambi. Kwa ajili hiyo hadithi imetujulisha kwamba ni haramu mtu kupita mbele ya mtu anayeswali wakati anaposwali. Awal shay. Na hii ni kauli ya jumhurul ulama, wanasema kwamba ni haramu mtu kupita mbele ya mtu anayeswali. Thaniyan, dhahir ya hadithi hii imejulisha, yani min ghairi istithna, bila kubainisha kwamba huyu mwenye kuswali ni haramu kupita mbele yake akiwa anaswali swala ipi, ya faradhi au ya sunna. Hadithi haikutaja swala ya faradhi wala swala ya sunna. Kwa ajili hiyo dhahirul hadith inajulisha ni haramu kupita mbele ya mtu anayeswali, kila yule anayeswali, sawa awe anaswali faradhi au ni sunna, awe ni imam awe ni maamum, kwa sababu hadithi imekuja kutaja almusalli, mwenye kuswali, sawa awe anaswali faradhi au sunna au awe ni imam au ni maamum. Lakini dhahirul hadithi imekuja namna hiyo, lakini ulama wanasema yule ambaye anamfuata imam katika swala, yani maamuma, yeye halazimiki kuweka sutra ya musalli ikiwa imamu wake ameweka sutra. Yani sutra yake maamuma ni sutra ya nani? Ya imam. Ikiwa imamu ameweka sutra mbele yake, basi maamuma atamfuata imamu, na imamu mbele yake kuna sutra, na tumesema sutra ni kizuizi cha kumzuia mtu asiharibiwe swala yake akajiwekea mbele yake. Maamuma yeye atahesabiwa sutra yake ni sutra ya imamu wake. Kwa ajili hiyo Lau mtu atapita mbele ya maamuma ambaye hajaweka sutra, lakini maamuma kama huyu anamfuata imam ambaye ameweka sutra, basi swala ya maamuma haitoharibika hata kama umepita mbele yake, kwa sababu maamuma anategemea sutra ya imamu wake wakati yeye ni maamuma. Nafikiri tumefahamiana. Tayib, hadith kama hii, kama tulivyosema, ni kwamba hadithi hii tuliyosoma haijataja kwamba sutra ya maamuma ni sutra ya imam, lakini kuna riwaya na hadithi nyingine ambayo al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake ameweka mlango wa kueleza sutratul imami sutratun liman khalfahu. Al-Imam al-Bukhari ameandika mlango katika kitabu chake Sahih al-Bukhari akianzia kusema kwamba sutra ya imam ni sutra ya yule anayeswali nyuma yake, kumaanisha kwamba ukiwa umesimama nyuma ya imam na imam ameweka sutra, basi wewe maamuma unahesabiwa kwamba unamfuata imamu ambaye ameweka sutra mbele yake. Na sutra tumesema ni kila kitakachowekwa mbele ya mwenye kuswali kwa sababu ya kuzuia mtu asipite karibu na yeye. Tayib. Hadithi ambayo imesemwa Ibn Abd al-Barr, wa hakadha au wa hadha kulluhu la khilafa fihi baina al-ulama. Al-Imam Ibn Abd al-Barr anasema kwamba wa hadha kulluhu, yani hili la kwamba maamuma sutra yake ni sutra ya imamu wake, la khilafa fihi baina al-ulama, halina ikhtilaf baina ya ulama, kumaanisha unaposimama nyuma ya imam na imam ameweka sutra mbele yake, basi wewe maamuma hulazimiki kuweka sutra mbele yako, kwa sababu wewe ni maamuma na maamuma anafuata sutra ya imamu wake. Tayib. Hadithi ya pili ni hadithi ya Nana Aisha radhiyallahu anha qalat suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk an sutrati al-musalli faqal mithlu muakhirati ar-rahli, akhrajahu Muslim wan-Nasa'i. Hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhiyallahu anha anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa katika ghazwatu Tabuk, aliulizwa an sutratil musalli, kuhusu sutra ya mwenye kuswali, yani kizuizi cha mwenye kuswali, aweke kitu gani, chenye urefu gani na kipimo chake ni vipi. Akasema faqala sallallahu alayhi wasallam mithlu muakhirati rahli, ametoa kipimo mfano wa ule mti unaowekwa nyuma ya kipando. Ukitizama wale wanaopanda ngamia katika safari, utaona kile kiti ambacho kwamba kinawekwa juu ya maungo ya ngamia, kwa nyuma kuna kama mti umesimamishwa au miti miwili ya kumzuia mtu asianguke kwa nyuma, au akitaka kutegemea aweze kutegemea. Kuna miti miwili huwa inawekwa, au kuna mti mmoja unawekwa nyuma ya kipando, yani kile kinachokaliwa juu ya mnyama. Ukipeleleza wale wanaopanda farasi au ngamia, utaona wameweka kama kitu cha kukalia juu ya maungo yake, kisha kiti hicho kwa nyuma kuna mti umesimamishwa namna hii au miti miwili cha kuzuia yule mwenye kupanda awe asiweze kuanguka. Na mara nyingine wanaweka mbele na nyuma pia, mbele ni ya kushikilia na nyuma usiweze kuanguka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano huu kwa sababu mazingira ambayo yuko yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale maswahaba waliomuuliza walikuwa wanatumia yani kitu kama hiki katika kupanda kwao ngamia. Akawapa mfano Yani kipimo cha sutra ya mwenye kuswali ni kipimo cha ule mti unaowekwa nyuma ya kipando kwa wale wanaopanda ngamia au farasi. Hii ni takrib kwa fikra yao na akili yao, ili wajue kwamba Mtume anawapa kipimo gani. Tayib. Wa an Sabrata bin Ma'bad radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liyastatir ahadukum fi salatihi walau bisahmin. Mtume anasema katika hadithi iliyopokewa na Sabra bin Ma'bad radiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema liyastatir ahadukum, na ajifiche mmoja wenu na au ajisitiri mmoja wenu, fi salatihi, katika swala yake, walau bisahmin, japo kwa mshale. Yani unaposwali na ukawa umeswali mahali ambapo kwamba watu wanaweza wakapita mbele yako, Mtume anasema mmoja wenu anaposwali basi ajizuie ili watu wasipite mbele yake, japokuwa kwa kuweka mshale mbele yake, kwa kusimamisha. Taban, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake ilikuwa ni mchanga, na masahaba walikuwa wakiswali katika jangwa, ilikuwa ni mchanga. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kutumia mshale kama kusimamisha kwenye mchanga, ili mtu asije akapita mbele ya mtu anayeswali, bali apite nyuma ya ule mshale uliosimamishwa. Na utaona hata msikitini pia wameweka kuna sutra, ile inaitwa sutra. Kuna bao fulani imechongwa au miti fulani au sampuli ya vitu fulani vimetengenezwa, au hata kama ni viti pia vimetengenezwa, ili mtu anaposwali na anajua kwamba hapa niliposwali mimi mtu anaweza akapita ima kwenda sehemu ya kutawadha ama sehemu ya mlangoni, basi anatakiwa aweke mbele yake sutra. Sutra kipimo chake ikiwa kipimo cha muakhiratul rahli kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulama wametoa miqyas au wametoa kiwango au kiasi cha urefu wake, wanasema ni dhiraa tatu ya mkono, dhiraa moja na dhiraa pili tatu, na dhiraa ni kuanzia hapa mpaka kwenye, yani mkono kuanzia hapa kwenye sehemu ya udhu mpaka mkono hapa kamili. Kwa hiyo ukihesabu mara tatu ndio itakuwa, au aqallu min dhalik, yani unaruhusiwa hata kama ni ufupi chini ya hapo pia unaruhusiwa, bora iwe ni shay. Mtume ametoa mfano wa sahm kwa mtu aliyekosa sutra, basi anasema japo mshale. Sasa ukipima mshale ni dhiraa ngapi? Unaweza ukapata mshale ni dhiraa mbili ama mbili na nusu au tatu. Tayib, akhrajahu al-Hakim. Hadithi mbili kama hizi zatuonyesha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema liyastatir ahadukum fi salatihi, ajizuie ama ajisitiri mmoja wenu katika swala yake. Hii hapa imetumika lamul amr, lamul amr iliyoingia katika fi'lu mudari, liyastatir inajulisha amr. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anaamrisha kwamba mmoja wetu anaposwali ajalie mbele yake sutra ya kujisitiri ama kujizuia katika swala. Na hii inachukulika moja kwa moja kwamba ni lazima mtu aweke sutra, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia fi'lul amr kwa lamul amr, yani fi'lul mudari kwa lamul amr liyastatir, na hii yajulisha amri. Na walochukua rai hii au madhhab ya kwamba ni lazima kuweka sutra ni madhhab ya al-Imamu Malik. Wanasema dhahirul hadith inajulisha Mtume hapa anaamrisha mtu anaposwali basi ajiwekee sutra mbele yake. Madhhab ya Imamu Malik wanasema ni lazima mtu anaposwali aweke sutra kwa sababu mtu asipite mbele yake. Lakini jumhurul ulama, na ukiambiwa jumhurul ulama Ni waliobakia katika wanne baada ya kutajwa mmoja. Siku zote almadhahib ya ahli sunna wal jamaa ni madhahib arba ambayo imekuwa na istiqrar: al-Imam Malik wal-Imam Abu Hanifa wal-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad bin Hanbal. Sasa ukiambiwa mathalan, hapa tumeambiwa kuweka sutra mbele ya mtu anayeswali ni faradhi kwa madhhab ya Imamu Malik, kumaanisha watatu waliobakia hawakusema kuwa ni wajibu. Sasa hao waliobakia ndo wanaitwa jumhur. Lau Imamu Malik, lau Imamu Ahmad akasema ni wajib, watatu waliobakia wakasema si wajib, tutasema jumhuri ni hao waliobakia. Lau Imamu Shafi'i akasema ni wajib, watatu waliobakia wakasema si wajib, tutasema jumhur wamesema si wajib. Nafikiri tumefahamu maana ya jumhur. Tayib, jumhurul ulama wa madhahib al-arba'a wanasema kwamba kuweka sutra ni sunna, si faradhi. Wanasema kuweka sutra ni sunna, si faradhi. Yani madhhab ya Abu Hanifa, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, madhhab ya al-Imam Shafi'i, wao wanasema mtu kuweka kizuizi mbele yake wakati anaposwali akiogopea kwamba mtu anaweza kupita mbele yake ni sunna kuweka sutra, si faradhi. Lakini madhhab ya Imamu Malik anasema ni faradhi kuweka sutra. Tayib, dalil ya jumhur waliosema kwamba si faradhi kuweka sutra ni hadith iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla fi fadha. Wakati mmoja anasema Mtume aliswali uwanjani, laisa baina yadayhi shay'un, hakukuwa na chochote mbele yake, aliswali tu. Tayib, jumhur wakasema lau Mtume aliposema liyastatir ahadukum fi salatihi, lau ingemaanisha kuwa ni faradhi, kwa nini hapa Mtume aliposwali uwanjani hakuweka sutra? Ina maana ile amri ilikuwa si amri ya lazima, ni amri ya sunna. Mara nyingine amri huja kumaanisha sunna, wala haimaanishi amri ya lazima. Kama mfano wa aya ya Qur'an inayotuambia idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, yani mukiuziana kwa deni kwa muda maalum, basi andikeni ile deni au andikeni ile bei. Lakini hakuna ulama, hakuna mmoja katika ulama aliyesema kuwa ni faradhi kuandika deni, bali ni sunna kwa sababu ya kuhifadhi haki ya mtu isipotee wala yako isipotee. Hakuna aliyesema usipomwandikia mtu deni unapata madhambi, hakuna aliyesema hivyo. Lau ingekuwa ni hivyo, basi ingekuwa kila anayekopeshwa au kila anayepewa deni lazima iandikwe kwa njia ya faradhi. Kwa hiyo ikiwa aya ya Qur'ani iliyokuja kusema idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu kwa fi'lu amr, hakuna aliyesema baada ya hapo kwamba kuandika deni ni faradhi, basi na hapa pia yaweza kuchukulika namna hiyo, kumaanisha tu kwamba si kila amri inajulisha lazima. Tayeb, hadith mbili kama hizi zimejulisha kwamba kuweka sutra ambayo itakubalika kuwa ni sutra ni kila kitu kinachosimamishwa mbele ya mwenye kuswali, tena karibu na yeye. Usisimame hapa basi ukahesabu kilomita mzima ukaenda ukaweka sutra. Unatakiwa aqallu shay, yani dhiraa tatu kwa mbele, na kile kinachosimamishwa pia iwe ni dhiraa tatu. Usisimame hapa ukaweka sutra kule ukawa watu mpaka wakuzunguke kwa kule, la, utakuwa unawapatia watu dhiki. Sheria imekupa kitu kwa kiwango chako, usijiongezee ukawaudhi watu. Tayib. Sasa kile kitu ni kiwango gani? Hadithi ya Nana Aisha radhiallahu anha imekuja kubainisha kwa takrib, inasema Mithlu muakhirati rahli, mfano wa ule mti unaowekwa katika nyuma ya kipando. Hadithi ya Sabra bin Ma'bad imekuja kubainisha zaidi, ikasema walau bisahmin, japo kwa mshale. Sasa wewe chukua kipimo cha mshale. Tayib. Na hii ndio kauli ya jumhur kwamba kipimo cha sutra ya mwenye kuswali kiwe ni kiwango cha mshale, yani dhiraa tatu au aqallu biqalil, ndio kitu ambacho unaweza kusimamisha. Na ndio utaona pale kuna vibao vimewekwa pale, ukipima utaona ni dhiraa mbili ama dhiraa mbili na nusu au aqal. Almuhimu iwe imepatikana sutra ya kuweza kusimamisha mbele ya mwenye kuswali. Tayib. Ulama wamejaribu kupima na kukadiria hii muakhiratu rahli iliyotajwa na Mtume, kipimo chake ni gani? Wakasema urefu wake inaweza kufika dhiraan au thuluthai dhiraa, yani ni dhiraa moja au thuluthi tatu ya dhiraa, yani thuluthi mbili ya dhiraa, dhira'un au thuluthai dhiraa, yani ni dhiraa moja au dhiraa mbili, yani thuluthi mbili ya dhiraa. Tayib, thuluthi mbili ya dhiraa ina maana dhiraa moja ni kuanzia hapa mpaka hapa, kwa hiyo urefu wake ima itakuwa ni dhiraa au thuluthi mbili ya dhiraa. Dhiraa kama hii gawanya mara tatu, hapa mpaka hapa ni moja, hapa mpaka hapa ni mbili, kwa hiyo ni thuluthi mbili ya dhiraa. Ndio utaona hivyo vibao vimefika dhiraa mbili au hata tatu pia imefika, haina neno. Tayib. Kadhalik hadithi imejulisha kwamba ikiwa hujapata dhiraa tatu au dhiraa moja au thuluthai dhiraa, wanasema hata kama ni aqallu min dhalik, kama mshale pia watosheleza. Lakini unapopima mshale, mara nyingine mshale unaweza fika dhiraa tatu, si aqal. Kwa hiyo dhiraa tatu kwenda chini. Hadith ya Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقطع الصلاة إذا لم يكن بين يدي الرجل مثل مؤخرة الرحل. المرأة والحمار والكلب الأسود. قال: قلت: ما بال الأسود من الأحمر؟ فقال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عما سألتني فقال: الكلب الأسود شيطان. أخرجه مسلم والأربعة. طيب، Muslim والأربعة. Yani hadithi imepokewa na alimamu Muslim na wanne, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah. Hadithi hii iliyopokewa na Abi Dharr Al-Ghifari anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqta'u salata, hukata swala, yani huharibu swala, idha lam yakun baina yaday rajuli, ikiwa mbele ya mwenye kuswali, mithlu muakhirati rahli, ikiwa mbele ya mwenye kuswali hakuna kitu mfano wa ule mti unaowekwa nyuma ya kipando, basi swala huvunjwa na nani? Almar'atu, mwanamke akipita mbele yako, walhimaru, na punda akipita mbele yako, walkalbu alaswadu, na mbwa mweusi. Yani Mtume anasema watatu hawa wanavunja swala na wanaharibu swala wakipita mbele yako au mmoja wao, na wewe ukawa hujaweka sutra. Utaona hapa mwanamume hakutajwa, ametajwa mwanamke, na akatajwa himar, na akatajwa alkalbul aswad. Wengine Ambao wanatafuta njia za kuingia katika kukosoa Uislamu wanasema, unaona mwanamke akipita mbele ya mwenye kuswali anaharibu swala, na amefananishwa na himar, punda, na akafananishwa na alkalbul aswad. Sasa mwanamke si binadamu? Kwa nini akipita mbele ya mwanamume anayeswali anamharibia swala, kisha baada ya kutajwa mwanamume akatajwa alkalbul aswad walhimar? Kuna wale wanaopenya penya wakipata penyenye kama hizi kujaribu kukosoa Uislamu. Tayib, Abu Dharr al-Ghifari alipotoa hadithi hii, alipozungumza hadithi hii, anasema qala qultu ma balu al-aswad min al-ahmar, mbona mmemtaja mbwa mweusi, mbona mbwa mwingine hakutajwa mwekundu mathalan? Kwani mwekundu hatokuharibia swala? Faqal Abu Dharr akasema, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amma sa'altani, mimi mwenyewe nilimuuliza Mtume swali hili ile ambalo unaniuliza wewe. Faqala, Mtume akasema, alkalbu alaswadu shaitan, mbwa mweusi ni shaitan. Tayib, walahu an Abi Hurairata nahwahu duna alaswad, na hadithi nyingine iliyopokewa kwa Abi Huraira, yani Imamu Muslim kutoka kwa Abi Huraira, si kutoka kwa Abi Dharr, anasema ametaja mfano wa hii hadithi, lakini hakutaja alkalbu alaswad, ametaja kalb peke yake bila kutaja aswad. Tayib, wali Abi Daud wan-Nasa'i an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na riwaya ya Abi Daud na Nasai kutoka kwa Ibn Abbas, sio kutoka kwa Abi Dharr wala sio kutoka kwa Abi Huraira, bali kutoka kwa Ibn Abbas, anasema yaqta'u salata almar'atu alhaidhu walkalbu. Utaona hapa ametajwa mwanamke kwa sifa ya haidh, mwanamke mwenye haidhi. Ibn Abbas amepokea hivyo. Na walkalbu hapa hakutaja sifa ya kalb, ametaja kalb peke yake. Tayib, tuje katika maelezo ya hadithi kama hii au mafhumu ya hadithi kama hii. Dhahirul hadith inatuambia kwamba Abu Dharr al-Ghifari amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba Mtume amesema yuharibu swala au yuwakata swala ikiwa mwenye kuswali mbele yake hajaweka sutra, yani mfano wa muakhiratil rahli. Huyu anayekata swala ni nani? Ni almar'atu, mwanamke, walhimaru, na punda, walkalbu alaswadu, na mbwa mweusi. Alipoulizwa huyu mbwa mweusi ana nini, ina maana asiyekuwa mweusi hatovunja swala? Mtume akasema, huyu bwana akasema kwamba mimi nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swala hili hili, alipotaja kalbul aswad nikamuuliza, je, mbwa mwekundu? Mtume akasema alkalbul aswadu shaitan. Tayib, dhahiri ya hadith yaonyesha kwamba hawa waliotajwa, mwanamke, mbwa mweusi na himar punda, watakapopita mbele ya mwenye kuswali ambaye hajaweka sutra, swala yake imebatilika. Yani dhahir ya hadith inatuonyesha hivyo, kwa sababu Mtume ametangulia kusema yaqta'u salata, yani hukata swala. Hao wanaokata ni hao watatu waliotajwa. Kabla hatujaja katika mbwa mweusi ama mbwa peke yake, kabla hatujataja mwanamke akiwa na haidhi au bila haidhi, hadithi ya kwanza ya Abu Dharr inasema mwanamke bila haidhi, mbwa ametajwa kwa sifa ya weusi na himar bila rangi. Tayib, lakini mafuhumu ya hadithi hii Ya kwamba mwanamke anapopita mbele ya mwenye kuswali bila sutra anamvunjia swala, imepingana na hadithi nyingine iliyokuwa sahihi ambayo inasema, na ni hadithi iliyopokewa na Nana Aisha iliyokuwa sahihi. Akasema alipotajiwa Nana Aisha hadithi hii ya Abi Dharr al-Ghifari, alipoambiwa bwana, kuna hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari, Mtume anasema kwamba almar'atu walkalbu alaswadu walhimar wanavunja swala wakipita mbele mwenye kuswali bila sutra. Nana Aisha akasema Nana Aisha, shabbahtumuna bilhumuri walkilab, nyinyi mumetufananisha na mambwa na punda. Yani sisi wanawake mumetufananisha na mbwa na punda, kwamba tukipita mbele ya mtu twavunja swala. Nana Aisha amezungumza neno hili kwa kushangaa au kwa mshangao kwamba mbona sisi wanawake tumefananishwa na mbwa na punda katika kuvunja swala. Kisha akasema wallahi, akaapa Nana Aisha akasema, laqad raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli, nilimwona mtume akiswali, wa inni ala sariri bainahu wa baina alqibla, na mimi niko juu ya kitanda kati ya mtume na qibla. Yani kuna kitanda kisha qibla, na mtume ameswali akielekea qibla, na mimi nimelala katikati yake juu ya kitanda. Nafikiri tumefahamu vizuri. Yani Nana Aisha anasema mimi nilikuwa kitandani na kitanda imesimama upande wa qibla, na mtume akaswali nyuma ya kitanda kwa kunielekea mimi, na huku akielekea wapi? Qibla. Anasema na mimi nimelala juu ya kitanda nikijipumzisha. Tayib, fatabdu li alhaja, anasema mara nikitokewa na haja, nikitokewa na dharura, nataka kuteremka juu ya kitanda kwenda kufanya jambo fulani. Faakrahu an ajlisa faudhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nikawa nachukia kumuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kubakia pale kukaa juu ya kitanda. Yani yeye alikuwa kilala, anasema nikitokewa na jambo nachukia kukaa juu ya kitanda, yani kuamka na kukaa, kwa sababu mtume asiudhike, nikawa naondoka. Fa ansalla min indi rijlaihi, nikawa nashopoka nikipita mbele ya miguu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akiwa anaswali. Tumefahamu vizuri, muttafaqun alayh. Sema mtume hakuvunja swala. Yani mimi nilikuwa nikilala juu ya kitanda na kitanda kiko upande wa kibla, na mtume anakuja na swali akielekea kibla, na mimi niko kati yake na mtume sallallahu alaihi wasallam na kibla. Nikitokewa na dharura ya kutaka kwenda mahali, nachukia kukaa, kwa sababu nikiamka nikikaa kusubiri mtume amalize kuswali nitamuudhi. Kwa hiyo nikaona afadhali mimi nikitokewa na jambo nashopoka, yani naondoka, na nikipita mbele ya miguu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume akiendelea kuswali. Hii ni hadithi sahihi ya kuonyesha kwamba Nana Aisha alikuwa akipita mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye alikuwa akilala juu ya kitanda na kitanda kiko upande wa kibla, na mtume akiswali kuelekea kibla, swala ikawa haiharibiki, swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna sutra mbele yake. Utaona hapa hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari ya kumtaja mwanamke kwamba akipita mbele mwenye kuswali bila sutra atamharibia swala, itakuwa imepingana na hadithi hii. Tayib, anasema muhaddith, na hadithi zingine ambazo kwamba zimekuja kueleza mwanamke akipita mbele ya mwanamume swala haiharibiki ni nyingi sana. Kwa hiyo anasema hizo hadithi zingine zimekuja kutufahamisha kinyume na dhahiri ya hadithi hii kwamba mwanamke akipita mbele ya mwanamume bila sutra swala inaharibika. Kwa hiyo swala haiharibiki. Lakini kuna madhhab adh-dhahiriya ambayo ni madhhab ya Daud adh-Dhahiri. Yeye mara nyingi anachukua mafahimu ya juu juu ya dhahir, hataki kuingia ndani. Yeye aya ikija dhahir anachukua dhahir, hadithi ikija dhahir anachukua dhahir. Anasema madhhab ya dhahiria inajulikana ni madhhab katika madhahib ambayo yaitwa dhahiria. Wao wanachukua hadithi juu juu kwa juu, aya juu kwa juu. Wanasema kwamba Mwanamke akipita mbele ya mwanamume akiwa anaswali bila sutra, basi swala ya mwanamume kama huyo imebatilika kwa dhahiri ya hadithi, hataki maneno mengine. Lakini hawa waliosema maneno haya hawakuchukua hadithi zingine zilizokuja kubainisha kwamba mwanamke akipita mbele ya mwanamume bila sutra haharibu swala, yani havunji swala. Kuna zingine hadithi sahihi ambazo zimethibitisha kwamba swala haitovunjika. Tayib, Al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema alladhi la ashukku fihi anna al-kalba al-aswada yaqta'u as-salah. Anasema jambo ambalo kwamba sina shaka nalo ni kwamba mbwa mweusi anavunja swala akipita mbele yako. Amesema hili sina shaka nalo. Wa fi nafsi min alhimari walmar'ati shay'un, lakini katika nafsi yangu kuhusu mwanamke kuvunja swala na himar kuvunja swala, bado katika moyo wangu kuna jambo, yani sijakubali hilo. Kwa hiyo madhhab ya Imamu Ahmad bin Hanbal anasema kwamba mbwa mweusi atavunja swala akipita mbele yako bila sutra, lakini swala la mwanamke kuvunja swala, yani masala ya mwanamke kuvunja swala ya mtu anayeswali bila sutra na vile vile punda kuharibu swala ya mtu anayeswali bila sutra, Imamu Ahmad anasema mimi hili katika moyo wangu bado kuna jambo, yani sijalikubali hili. Kumaanisha kwa madhhab ya Ahmad bin Hanbal, mwanamke akipita mbele ya mtu anayeswali bila sutra havunji swala. Kadhalika punda akija kupita mbele yake pia havunji swala. Tayeb. Lakini jumhurul ulama sasa waliobakia, tumesema madhhab ya Dhahiria kwamba wao hao waliotajwa watatu wanaharibu swala. Madhhab ya Ahmad bin Hanbal katika madhhab ya Ahlus Sunna wal Jamaa anasema mbwa atavunja swala, lakini mwanamke na punda hawatovunja swala. Sasa jumhuru ukiambiwa ni waliobakia Abu Hanifa, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Malik na wengineo, wakasemaje? Wao jumhur pamoja na masahaba na tabiina wanasema kwanza ni makruh waliotajwa hawa kupita mbele ya mwenye kuswali bila sutra ni makruh, sio haram, yani hawavunji swala, imepatikana jambo la karaha peke yake. Lakin la yaqta'u salata shay, lakini hawa watatu waliotajwa hawavunji swala, lakini utakuwa umefanya jambo la makruh kwa kuwawacha hawa kupita mbele yako. Fikiri tumefahamiana. Hii ndio madhhab ya jumhurul ulama, akiwemo Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa na adadun min sahabati wa tabi'ina na waliokuwa baada yao, wanasema kwamba ni makruh mwanamke kupita mbele ya mtu anayeswali bila sutra, kadhalika himar, kadhalika kalbun aswad au kalbu yoyote, mbwa mwingine yoyote, wala hawatovunja swala. Tayeb. Wanasema hii hadithi ya Abi Dharr ima itakuwa ni hadith mansukh, imenasikhiwa na hadithi ya Nana Aisha ya kwamba yeye alikuwa akipita mbele ya Mtume na yeye akiswali, itakuwa ni mansukh hadithi wanasema. Tayeb. Au wamesema, yani hii ni maslaki ya kwanza. Maslaki ya pili wanasema hii hadithi inakubali ta'wil. Maana ya kukata swala haimaanishi kubatilisha swala, ni kupunguza thawabu, kwa sababu mwanamke akipita mbele yako ni rahisi kukufitini na kukuharibia swala, yani kukuharibia thawabu. Na punda anapopita mbele yako mara nyingi ana sauti mbaya, atakushawishi katika swala. Na mbwa anapopita mbele yako mara nyingi yuashtua na kutisha, na mtu akababaika, amekuharibia khushu. Kwa hiyo watatu hawa wametajwa kwa sababu ya kukupunguzia khushu katika swala. Kwa ajili hiyo hadithi tawili yake, maana ya kukata swala haimaanishi kubatilisha swala, bali inamaanisha kupunguza khushu katika swala.
Na hiyo ndio ikaelezwa katika hadithi ya Abi Dharri kwamba hawa wanakata swala, kama vile hadithi nyingine ilivyokuja kusema kwamba hakuna swala bila khushu, hakuna swala bila khushu, la salata min ghairi khushu. Sasa je, ndio hujaswali? La, swala umetekeleza na wala hutodaiwa tena, lakini thawabu zimepungua kwa sababu ya kukosekana khushu. Kwa hiyo kama vile hadithi ilivyokuja ikasema kwamba hakuna swala bila khushu, yani maana yake hakuna ukamilifu katika swala bila khushu. Vile vile hapo umeambiwa hawa watatu wanakata swala, haimaanishi kukata kubatilisha, bali inamaanisha kupunguza thawabu kwa sababu ya kupatikana tashwish, au kwa sababu ya kupatikana babaiko kwa sababu ya mbwa, au kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya mwanamke. Basi hawa wakasababisha swala kuharibika kithawabu, lakini si kwamba imebatilika. Hii ni ta'wil ya jumhurul ulama walioawil hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Tayib, Kalb al-Aswad kwa nini kuitwa shaitan? Yawezekana kwamba yeye mwenyewe ni shaitan, au yawezekana ni katika kazi ya shaitan, yani ni katika kazi au vitimbi vya shaitan wakimtumia mbwa mweusi, au yawezekana mbwa mweusi mwenyewe ni shaitan, au ni katika junudi ya shaitan, ni katika maaskari waliotumwa na shayatin kuwaharibia watu swala. Tayib, mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusu tathaub. Tathaub maana yake ni kwenda miao, ile mtu akisinzia au akiwa na njaa utaona akifungua mdomo kuonyesha dalili ya kuchoka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema innama huwa minash shaitan, anasema kwenda miao imetokana na nini? Na shaitan. Je, wewe mwenye kwenda miao ndio umekuwa shaitan ama kitendo hicho ni cha kishaitan? Taban ni kitendo ndio kimeitwa ni cha kishaitan. Kwa hiyo unapoambiwa mbwa mweusi ni shaitan, maana yake ni kwamba huyu ni katika junudu shaitan, yani ni katika vitimbi vya shaitani kukushawishi na kukuharibia swala. Wanawatuma hao mambwa ambao ni weusi kukuharibia swala. Tayib, wa hakadha ndo maana ya hadithi. Na kuna hadithi nyingine iliyokuja katika masala haya haya, na twataja kwa sababu ya kufaidisha na kwa sababu ya watu kufahamu. Je, waliotajwa ni hao watatu peke yao ama kuna hadithi nyingine imewataja na vitu vingine? Kuna hadithi iliyopokewa na Abu Daud kutoka kwa Ikrima an Ibn Abbas, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani Mtume alisema, ahsibuhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal idha salla ahadukum, mmoja wenu anaposwali, ila ghairi sutratin, akiswali bila sutra, mmoja wenu anaposwali bila sutra, fa innahu yaqta'u salatahu, hakika si lingine swala yake itakatwa, yani itavunjwa na alkalb walhimar, na punda, walkhinzir, na nguruwe, walyahudi, na myahudi akipita mbele yako anaharibu swala, walmajusi, na mtu anayeabudu moto anaharibu swala akipita mbele yako, walmar'atu, na mwanamke akipita mbele yako anaharibu swala. Sasa Mtume anasema itamtosheleza mtu kwamba hawa wakipita mbele yake, kabla hawajapita awe ameweka japokuwa ni jiwe. Hii sutra hapa anasema japokuwa ni jiwe umeweka, kwamba mimi niko na sutra ili kusudi usiharibiwe swala. Japo hadithi hii ni dhaifu, lakini tumesema hadithi hii kwa kuwataja hawa waliotajwa na Mtume kwamba wanaharibu swala au wanapunguza thawabu za swala, japo hadithi ni dhaifu. Hadith nyingine katika mlango huu wa sutratul musalli ni hadithi Ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, mmoja wenu pindi atakaposwali kuelekea kitu ambacho kwamba kitamzuia na watu, ni sutra. Fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, mtu akataka kupita mbele yake, yani baada ya wewe kujiwekea kitu cha kizuizi na mtu bado ataka kupita mbele yako wewe, yani kati yako na ile sutra, akawa anataka kupita katikati asipite kwa mbele, basi Mtume anasema falyadfa'hu, basi upambane naye yule mtu ambaye wewe uliposwali umejiwekea sutra, lakini yeye akaja kupita kati yako na sutra, hakupita kwa mbele. Mtume anasema pambana naye, yani msukume. Falyadfa'hu. Daf'a ina maana ya kupambana naye, daf'a ina maana ya kumsukuma, daf'a ina maana ya kumuondosha, yani muondoshe asipite mbele yako. Thumma fa in aba, ikiwa mtu hasikii akikataa, yani bado anagangana kutaka kupita mbele yako, falyuqatilhu, basi apigane naye. Yani hata kama unapigana naye kwenye swala, pigana naye. Fa innama huwa shaitan, kwa sababu huyo ni shaitan. Tayib, hapa mtu amefanywa ni shaitan. Sasa mtu ni shaitan, Ima wewe umemuona shaitan kwa sura ya mtu amekuja kutaka kukuharibia swala, au mtu huyu amefanya kitendo cha shaitan cha kutaka kukuharibia swala. Kwa sababu kuna katika watu pia kuna shayatin, shayatin al-insi wal jin. Shayatin al-ins ni wale watu ambao vitendo vao ni vya kishaitan, wakaitwa shayatin al-ins wal jin. Na Mungu amesema haya ndani ya Qur'an, shayatin al-insi wal jin. Baada ya adhan tutakamilisha hadithi hii, kisha tutoe nafasi ya maswali. Naam. Hadith ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu min an-nas fa arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi falyadfa'hu fa in aba falyuqatilhu fa innama huwa shaytan. Muttafaqun alayh. Anasema Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu, mmoja wenu atakaposwali kwa kitu ambacho kinamsitiri, yani ameswali mahala ambapo kwamba mtu haruhusiki kupita, ima ameswali kwa kuelekea kipia kwa mfano, au nguzo katika swala, au amejiwekea sutra mbele yake, au ameswali mbele hapa ili mtu asipite. Fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, mtu akataka kuja kupita kati yake na ile sutra yake, itakuwa ni kama kufanya kusudi. Basi Mtume anasema falyadfa'hu, mzuie asipite, yani msukume ama mzuie. Fa in aba, nikiwa amekataa kusimama bado ataka kupita tu, falyuqatilhu, basi hata kama ni kupigana naye pigana naye. Fa innama huwa shaitan, kwa sababu huyo ni shaitan amekuja kukuharibia swala. Wa fi riwayatin fa inna ma'ahu alqarin, katika hadithi yasema kwamba riwaya yasema kwamba hakika amefuatana na qarin. Qarin ni yule sheitani mbaya ambaye yomfuata mtu kumwelekeza afanye mabaya. Qarin, na kila mmoja ana qarin, lakini qarin wengine Mwenyezi Mungu amewalainisha wale watu ambao wamefuatwa na qarin wakawashinda makurana wao, lakini wengine wameshindwa na makarini wao wakawa wanaelekezwa kwenye machafu tu. Mtume aliulizwa, hata wewe pia? Mtume anasema kila mmoja ana shetani wake amnamfuata, hata wewe? Akasema naam, hata mimi, lakini shetani wangu Mwenyezi Mungu amenisaidia mpaka akasilimu. Kwa hiyo wangu haniamrishi ila kheri. Na hapa ndio wale ambao kwamba wanatia shaka katika Uislamu wanasema hao Waislamu wana uhusiano na mashayatini, Waislamu wana uhusiano na majini, Waislamu au Uislamu una uhusiano na majini na shayatini. Si masala kwamba Waislamu wana uhusiano na mashayatini wala jini.
Ni kwamba hata hao wanaosema hivyo wao wanajua kwamba sheitan ni adui wa mwanadamu. Hata wao wanajua, kwa sababu ndio aliosababisha Adam kutolewa peponi. Hata katika dini yao wanajua kwamba sheitan ni kiumbe mbaya au ni kiumbe kiovu aliyesababisha Adam kutolewa peponi. Tayib, sasa ikiwa ni kiumbe kibaya na ashaapa kwamba atatufuata sisi wanadamu mpaka atuharibie, ina maana yuko na sisi ama hayuko na sisi? Yuko na sisi. Sasa ni sisi tuwe ni wazuri wa kuweza kupambana naye ili tumshinde sheitani. Lakini ukituambia kwamba Uislamu ni shayatini, Uislamu wana uhusiano na majini, uhusiano huu wa mapambano baina ya waumini na shayatin ulikuweko tangu baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo sheitani yuko karibu na mwanadamu kwa sababu ya kumharibia swala, kwa sababu ya kumharibia ibada, kwa sababu ya kumpotosha asiende katika njia ya sawa. Kwa hiyo hatuna uhusiano mwingine na mashayatin ila namna hii. Namna ipi? Ya kwamba yeye ni adui na ameapa kwamba atatupoteza, na Mwenyezi Mungu akatwambia nini? Yeye mwenyewe Ibilisi akasema la ughwiyannahum ajma'in. Ameapa kwamba Mola na apa kwa uwezo wako nitawapoteza wanadamu wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Shetani mwenyewe amekubali akasema, ila waja wako ambao umewatakasa, sio mukhlisin, mukhlasin. Tofauti ya mukhlis na mukhlas. Mukhlisina ni wanaofanya ikhlas, mukhlasina ni watu waliohifadhiwa na Mungu. Mungu ndo anazuia usiwakaribie. Kwa hiyo Ibilisi akafahamu na sheitan wakajua kwamba kuna ibadallahi almukhlasin, yeye hataweza kuwapotosha wala kuwaharibu. Kwa ajili hiyo hatuna uhusiano na shayatin, wala Uislamu hauna uhusiano na majini wala mashayatin, isipokuwa sheitan asli yake anamfuata mwanadamu kwa kupambana naye kumharibia ibada. Tumefahamu vizuri? Sasa kila mmoja amepewa karini wake, yani kila mmoja anafuatwa na jeshi la kisheitan, yani mwanajeshi wa kisheitan. Si kwamba Waislamu ndio wanafuga majini, wala si kwamba Waislamu ndio wanafuga mashayatin. Hapana, ni kwa sababu Mungu amewapa pawa shayatin kuweza kuwafuata wanadamu na kuwaharibia ibada zao. Sasa Uislamu ukatufundisha namna ya kujikinga na sheitan na namna ya kupambana naye, si kwamba sisi tunaishi naye ili kuweza kuwadhuru wengine. Hapana. Na ikiwa kuna wengine watawatumia mashayatin na majini kwa sababu ya maslahi yao ama kuharibia watu mambo yao, basi hao ni katika wale shayatinul ins, wao wenyewe wenye uhusiano na mashayatin wamekubali kuwa wasaidizi wa shayatin katika kuwaharibia watu ibada zao na mambo yao na maisha yao, wala si Waislamu, wala si kwamba ndio Uislamu umewaruhusu kufanya hivyo. Hapana, haya ni mambo ya kibinafsi, mtu ameamua kujifanyia. Kwa hiyo katika hadithi inasemekana kwamba mtu akija kupita mbele yako baada ya wewe kuweka sutra, Mtume anakwambia mzuie asipite. Akikazania kupita, Mtume anasema pigana naye. Isipokuwa al-Imam Qadhi Iyad anasema sio kupigana naye kwa maana ya kupigana kikweli, kwa sababu Mtume huyu huyu ametuambia sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufr. Sasa unapigana naye vipi Muislamu? Hii inamaanisha kwamba ongeza nguvu. Kama ulikuwa umemzuia kwa mkono kumwekea, akiamua kupita basi ongeza nguvu mpaka muonekane munapigana. Si kwamba ati unampiga makofi wala fimbo wala, hapana. Itakuwa hakuna khushu wala hakuna swala hapo, itakuwa ni vita. Kwa hiyo kilichokusudiwa ni kwamba kwanza tumia nguvu ndogo, kumpa ishara usipite, mimi na swali. Hasikii, ataka kupita, ongeza nguvu. Bado hasikii, basi hata kama ni kumshika haswa, weke kando, kisha urudi kwenye swala, unaruhusiwa. Ndio maana ya kitali iliyokusudiwa. Kwa hiyo hadithi inasema huyu ni sheitani yeye mwenyewe, au riwaya inasema amefuatana na qarin, na qarin ni sheitan anayemfuata mwanadamu kutaka kumharibia ibada ama kumharibia mwingine ibada kupitia fulani. Kwa Kuna watu wengine makarini wao wana nguvu sana, ndio utaona watu wamekaa kwenye baraza wanakula mambo yao ya kiuraibu, wakisikia mwadhini, wewe ukitaka kusimama kwenda kuswali kwambia, ah, bwana wewe si bado kidogo bwana, si bado, baina adhana na ikama kuna dakika 20 kamili. Hao wewe unawaona ni watu wanakuzungumzia, lakini yawezekana ni wale makarini wao waliowafuata wao, yani mashayatini wao ndio wanaotia maneno, mwambie huyu bado time, mwambie huyu bado dakika 20, mwambie hivi. Ni makarini ndio wanazungumza. Sasa mpaka upambane na huyu karini wako awe asikuamrishe mabaya, bali wewe ndio umuamrishe kwenda msikitini, wewe uende kuswali, yeye akitaka abakie nje. Karin kila mmoja anaye. Watu wanaona labda Waislamu ni wafugaji majini. Hapana, ni karin ya mtu, na karin kama ni mbaya atakufanya mbaya. Kama wewe ni mtu wa ibada atakuepuka, atabaki, kwa sababu huyu ni mtu wa ibada. Tayib, naona tumebakisha hadithi mbili kumaliza mlango huu. Tumalize hadithi mbili kisha tuendelee na mlango mwingine inshallah siku nyingine. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, nyingine hadithi ya pili, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yaqta'u salata shay'un, hakuna kinachokata swala chochote. Wadra'u mastata'tum fa innama huwa shaytan, zuieni mnapoweza, kwa sababu yule anayetaka kuwaharibia swala ni shaytan. Kwa hiyo hadithi hii inatupa uwazi kwamba hakuna anayekuharibia swala. Wale wanaopita mbele yako wote hawakuvunjii swala, lakini Mtume anatuambia wadra'u mastata'tum, wazuieni mutakavyoweza. Yani jaribuni kuwazuia wale wanaopita mbele yenu munaposwali, ikiwa mumeweka sutra, mastata'tum, mutakavyoweza, fa innama huwa shaitan, kwa sababu yule anayekuja kupita baada ya kuona wewe umeweka sutra ni shaitan. Ima yeye mwenyewe ni shaitan, ama vitendo vyake hivyo anavyofanya ni vya kishaitani kukuharibia swala. Tayib, ulama wanasema kwamba, yani jumhurul ulama wa ahli sunna wanasema, wasiokuwa dhahiria wanasema kwamba kumzuia mtu anapopita mbele yako si faradhi, ni sunna pia. Yani kule kumzuia kwa nguvu, akitaka kupita bado umeambiwa mzuie kwa nguvu, yote bado haijawa faradhi, haijawa faradhi. Haimaanishi usipomzuia basi utakuwa umejiharibia swala, la, kule kumzuia ni sunna. Amekushinda nguvu, amepita, basi madhambi ni yake yeye. Mtume ashasema kwamba lau mtu angejua madhambi ya kupita mbele ya mwenye kuswali, basi ukubwa wa madhambi hayo afadhali angesimama miaka 40 kuliko kupata madhambi hayo. Sasa mtu umemzuia, hataki, mwache apite. Fanya sunna ya kumzuia kwa nguvu, bado asikii, haya pita, beba madhambi yako, ende zako, na wewe hutoharibikiwa na swala. Hii ni kauli ya jumhur ulama ahli sunna wal jamaa. Tayib, hadith kwamba hii hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri ni hadith wa fi sanadihi dhuf, yani kuna udhaifu katika riwaya, yani sanadi yake, mapokezi yake, lakini ndio kauli ya jumhurul ulama kwamba hao waliotajwa wote, mwanamke, mbwa, himar, hawavunji swala, isipokuwa Imam Ahmad bin Hanbal anasema mbwa kwangu mimi atavunja swala, lakini mwanamke na himar, yani na punda, hawavunji swala. Lakini ulama jumhur wanasema hata mbwa pia ni makruh ukiomwacha, kwa sababu atakushawishi, atakushtua, lakini kuharibu swala hatoharibu. Akhir hadith katika mlango huu ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha salla ahadukum, mmoja wenu anaposwali, falyaj'al tilqaa wajhihi shay'a, aweke mbele ya uso wake kitu chochote. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata kitu cha kuweka, falyansib asa, basi asimamishe fimbo. Ni sunna kutembea na fimbo, kwa sababu Mtume hangesema ikiwa hukupata chochote basi simamisha fimbo. Ina maana fimbo si rahisi kukosekana, kwa kuwa ni sunna na watu wengi wanatembea na fimbo.
Lakini lau watumia hivi sasa utatembea na fimbo, utaambiwa kuna maandamano au kuna vita. Lakini ni sunna. Ikiwa umeona imetayasar kwako wewe, ni sahali kuweza kubeba fimbo, beba fimbo utembee nayo, ni sunna. Lakini mara nyingine sunna zingine huwa zimekubaliana na ada. Kuna watu kwao ukimwona mtu bila fimbo basi utajiuliza maswali, mbona huyu leo hana fimbo? Mpaka leo kuna watu kwao ukiwaona bila fimbo ni ajabu. Na huku Mombasa ama kwetu kwingine huku ukimwona mtu na fimbo ndio maajabu. Kuna nini? Kuna vita ama kumeingiliwa ama kuna jambo. Lakini kwingine ukienda kwa watu ambao ni wafugaji, wengi wao mtu kuanzia wadogo mpaka wakubwa, fimbo imekuwa ni mmoja katika pambo lao, kama vile mtu akitembea na nguo au kofia, kwao ni hivyo. Tayib. Kwa hiyo Mtume anasema mmoja wenu anaposwali aweke kitu chochote mbele ya uso wake, fa in lam yajid, ikiwa hakupata kitu, falyansib asa, asimamishe fimbo. Fa in lam yakun ma'ahu asa, ikiwa huna fimbo, falyakhutta khattan, basi aandike maandishi, yani achore mchoro kwamba sutra yangu ni hiyo mstari, ni huo mstari. Thumma la yadhurruhu ma marra amamahu, kisha baada ya kufanya hivyo hakuna kitakachomdhuru ambacho kitapita mbele yake. Yani swala yake itakuwa sahihi, hakuna tashwishi, hakuna. Tayeb, akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah wa sahahahu. Tayeb, hadith imepokewa na Imam Ahmad na Abu Daud na Ibn Majah na amesahihisha, wa Ibn Khuzaimah وصححه ابن خزيمة وابن حبان إلى آخر الحديث. طيب، Hadithi imetujulisha kwamba sutra ya mwenye kuswali asli yake ni chochote ambacho kwamba kitahesabika kuwa ni sutra, au ikiwa mtu hakupata basi asimamishe fimbo, kama si fimbo basi aweke mshale kama ana mshale wake, au chochote ambacho kwamba ni kizuizi pia kitahesabika kuwa ni sutra, au hajizin mawjudin kashajaratin au jidar, hata ukuta pia wanasema yakubalika kuwa ni sutra. Umesimama karibu na ukuta pia inahesabika kwamba wewe ukuta huu au nguzo kama hii umeweka ndo sutra yako, si kama wengine kukukataza kuswali kuelekea nguzo. Hapana, mimi sina sutra na watu watapita pita, basi nimefanya nguzo ndo itakuwa ni sutra yangu, la bas. Au dabatin au sayaratin au insanin ghairi kafir, uweza ukafanya hata gari lako ndo sutra yako. Umepita barabarani mahali wataka kuswali na ni mahali pa watu kupita, basi elekea gari lako, gari liko mbele hapo, wefanya ndo sutra yako uswali. Au na mnyama wako umemfunga kwenye mti ama kwenye nini, fanya sutra yako. Au kuna mnyama mwingine ukimsimamisha haondoki mpaka umuondoshe wewe, utafanya ndo sutra yako. Hadith muttafaqun alayh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati'. Allahumma ma anta bihi fatammimhu wa ma satartahu fala tahtikhu wa ma an'amta bihi fala taslibhu. Allahumma inna nastawdi'uka bima 'allamtana an tahfazahu 'indaka hatta taruddahu ilayna fi waqti hajatina ilayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.